There is a sense of urgency with which you ought to deliver the instruction.
Kuna kipengee cha udharura ambayo kwa hiyo unahitaji kuyapeana hayo maagizo.
And as it is in our normal routine,
Na kama ilivyo katika mtindo wetu wa kawaida,
that before we get started, I always present to you the visions of God from the throne of God Himself.
ya kwamba kabla tuanze ninawasilisha maono ya Bwana kutoka katika enzi ya Mungu.
And today I want to share this tremendous one here.
Na leo hii nataka kushiriki hii ya ajabu hapa.
I want to begin with July 11, 2024.
Nataka nianzie Julai 11 mwaka 2024.
In the night, in the visions of God, I was walking, and the person of God, the Holy Spirit,
wakati wa usiku, katika maono ya Bwana, nilikuwa natembea, naye mtu wa Roho Mtakatifu alikuwa akitembea pamoja nami, Na ningeweza kumsikia.
was walking with me, and I could hear him. Then he said the following words.
Na akasema maneno yafuatayo.
He said, Maranatha, Maranatha, Maranatha.
Akasema Maranatha, Maranatha, Maranatha.
Jesus is coming again.
Yesu anakuja tena.
How tremendous for one to appear here
Ni ya ajabu kiasi gani kwa mtu kuja hapa
and say he has heard directly and transfer it to you.
Na kusema ameisikia moja kwa moja na kuiwasilisha kwenu.
You remember recently when I was in Gwangju, South Korea,
Mwakumbuka hivi majuzi nilipokuwa Gwangju, Korea Kusini, na nikasema nilipowasili
and I said, upon arrival, that I have heard God the Father
ya kwamba nimemsikia Mungu Baba
saying 8.8.
akisema 8.8.
I said I have come with a massive earthquake calling for repentance, and I've heard the voice of God from the throne saying 8.8.
Nikasema nimekuja na tetemeko la ardhi kubwa kabisa, na nimesikia sauti kutoka katika enzi ambalo linaitishia toba, na nimesikia sauti kutoka katika enzi ya Bwana ikisema 8.8.
Ambalo linaitisha toba. And sure enough, 10 months from that point,
Alafu kwa hakika miezi 10 baada ya hapo,
that earthquake happened, temblor.
hilo tetemeko la ardhi likatimilizwa kubwa sana.
And literally every news agency said 8.8.
Na kihalisia kila taasisi, kila wanahabari wakarudia maneno yangu ya kinywa 8.8.
So you understand what the Lord is saying, that he hears from God. He hears from the Father. Listen to him.
Kwa hivyo unaelewa kile ambacho Baba anasema ni kwamba anasikia kutoka kwa Mungu, anasikiliza kutoka kwa Bwana. Msikilize katika Mungu Baba mwenyewe, msikilize.
And so I heard him saying, Maranatha, Maranatha, Maranatha.
Na hivyo basi nikamsikia akisema Maranatha, Maranatha, Maranatha.
Jesus is coming again.
Yesu anarudi tena.
It could be more clearer than that.
Haiwezi kuwa bora zaidi kuliko hivyo.
That now everybody can be given the same opportunity to prepare for the coming of the King.
Ya kwamba sasa kila mmoja wetu unaweza kupewa fursa ile ile ya kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa mfalme.
And then March 22nd,
Alafu Machi tarehe 22
2024,
mwaka wa 2024,
right before we left for the massive national revival in Venezuela,
kabla tuondoke katika uvuvio mkubwa kabisa wa kitaifa wa Venezuela,
again in a vision of God Almighty,
tena katika maono ya Bwana Mungu mkuu mwenyezi,
that you may hear directly from the throne of God.
ili ya kwamba mpate kusikia moja kwa moja kutoka katika enzi ya Mungu.
After that, we'll navigate into scripture and the instruction.
Baada ya hapo tutaingia katika maandiko kisha maagizo.
March 22nd,
Machi tarehe 22 mwaka wa 2024.
2024. And in that vision, I was standing on the earth,
Na katika hayo maono nilikuwa nimesimama katika dunia,
and by voice the Lord said the following.
na kwa sauti Bwana akasema yafuatayo:
See, the King is coming in the sky.
Tazama mfalme yuaja angani.
And I remember in that vision,
Nakumbuka katika hayo maono nikiwa nimesimama duniani,
standing on the earth, when I looked up into the sky,
nilipoangalia juu katika anga,
I saw the exact moment he arrived, whoop, in the sky.
niliona wakati hasa alipowasili vu katika anga.
And I want to share with you the following.
Na nataka nishiriki pamoja nanyi yafuatayo.
I have seen the golden crown of the king
Nimeona taji ya dhahabu ya mfalme
in the previous visitations,
katika mitembeleo ya hapo awali, hata mapambo yake
even the decorations of the crown of the king. That is a tremendous thing for somebody to say.
ya taji ya mfalme. Hilo ni jambo la ajabu kwa mtu kulisema,
But on this occasion,
lakini katika tukio hili
when he just arrived in that vision, March 22nd, 2024, when he arrived, when I looked at the crown, it was more like diamond, like glass, glorious, because of the infinite glory of his coming. Wakati huu sasa, wakati alikuja kwenye hiyo maoni, wakati Bwana alisema, hebu tazama mfalme ndio huyo anakuja kwenye anga.
wakati aliwasili, wakati huu sasa, wakati alikuja kwenye hayo maono, wakati Bwana alisema hebu tazama mfalme ndio huyo anakuja kwenye anga.
Kwenye hiyo maono, wakati nilitazama huku,
Kwenye hiyo maono, wakati nilitazama huku
nikakutana na momento, the exact moment, ile saa kamili ya fup alifika pale.
nikakutana na saa hasa wakati ule aliwasili pale,
Na ile taji lake la dhahabu ambalo nimeona hapo awali,
na ile taji lake la dhahabu ambalo nimeliona hapo awali, mara huu
mara huu, because of the infinite glory of his coming,
kwa sababu ya ule utukufu wa umilele wa kuja kwake,
ile utukufu mnene, utukufu mkuu sana wa kuja kwake,
ile tukufu nene, utukufu kuu sana la kuja kwake.
ikaangaza taji lake sasa ikakuwa kama diamante ama glass.
Sasa ili taji lake wakati ule lilikuwa kama almasi, kama glesi.
And then focus on me here for a moment.
Alafu sasa mniangalie kiasi.
When I saw the glory totally cover him,
Wakati niliona utukufu ukimfunika kikamilifu,
the crown is now like diamond, like glass.
Taji sasa ni kama almasi, kama glesi, kama kioo.
Then that is the same moment I saw, whoop, the church taken to him.
Basi huo ndio wakati hasa niliona vum, kanisa likachukuliwa mbele zake,
Whoop, whoop, drawn to him. Glorified and taken to the king.
likatukuzwa na kupelekwa kwa mfalme.
And then the cloud covered them in, they entered heaven.
Alafu wingu akawafunikia ndani, waliingia mbinguni.
But I remained in the vision.
Lakini bado nilibaki katika maono.
Then by voice the Lord said,
Kisha kwa sauti Bwana akasema,
behold the horsemen of the apocalypse.
tazama wapanda farasi wa nyakati za mwisho.
So when I looked in this opposite direction,
Basi nilipoangalia upande huu mwingine,
then I saw the four horsemen of the apocalypse.
kisha nikaona wapanda farasi wanne wa nyakati za kiunabii walikuwa wakikimbia kuelekea upande ule mwingine.
They were running in this direction. And as you have known in Kenya and those who have come, they have wings.
Na kama mjuavyo Kenya na wale ambao umekuja wako na mabawa, mabawa meupe ya utukufu.
Yes, white wings. And so they were flying like this.
Walikuwa wakipaa namna hii.
And then after that, all of a sudden the Lord again, it was now the pale horse alone coming back.
Alafu baada ya hiyo jivujivu. Sasa alikuwa farasi wa kijivujivu peke yake, alikuwa akija peke yake.
Then at that time, I saw a war broke out in Israel.
Alafu wakati huo nikaona vita vikilipuka Israeli,
And I saw the slaughter of Israel.
na nikaona machinjo ya Israeli,
And it was very severe.
na ilikuwa mbaya sana.
So you can tell that in that vision,
Kwa hivyo unaweza kusema ya kwamba katika hayo maono
I have seen two dispensations.
nimeona majira mawili.
I've seen the now dispensation
Nimeona majira ya sasa
and the one that is coming
na majira ambayo yanakuja,
when the church has been taken up.
wakati ambapo kanisa litakuwa limechukuliwa juu.
And so I want to begin sharing from this point on
Na hivyo basi nataka kuanza kushiriki kuanzia wakati unakuendelea kama siku ya mwisho hapa.
as the final day here. And we see very clearly
Na tunaona waziwazi kabisa
that the instruction, you can simply sit back and listen to the vision and see the instruction.
ya kwamba unaweza ukaketi na ufuatilie hayo maono na upate maagizo.
You can see that the Lord is saying that you have another home, another place.
Unaweza kuona Bwana anasema ya kwamba mko na boma lingine, mahala pengine.
Hallelujah.
Hallelujah.
The moment of truth.
Wakati wa ukweli.
However much you love it here in Nakuru,
Hata kama mnaipenda sana hapa Nakuru,
however much you love beautiful Fiji,
hata kama unaipenda Fiji ya kupendeza sana, lakini nataka mpate kujua
but I want you to know that as at now, what I've just shared, the Lord is saying that this world is not your home.
kufikia sasa kile ambacho nimeshiriki, Bwana anasema ya kwamba duniani humu sio nyumbani kwenu, muko na mahali pengine.
You have another place. And you can hear the Lord saying that the time to depart and go to that place has arrived.
Na mnaweza sikia Bwana anasema ya kwamba wakati wa kuondoka kwenda mahali pale sasa umewasili.
So you need to prepare because very soon you are going to be taken away, evacuated. You are going to be rescued.
Kwa hivyo unahitaji kujiandaa kwa sababu hivi karibuni unaenda kuokolewa, kuondolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
And so you must now deliberately prepare for going to your eternal home.
Na hivyo basi Lazima sasa ujiandae kimakusudi kwa kwenda katika boma lako la milele.